Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Habari za asubuhi. Karibuni wapendwa wote ambao mmeweza kuingia. Mungu awabariki sana. Habari za kushinda, wale ambao tuko huku bado ni usiku, hatujalala na kuamka. Mungu ni mwema sana. Leo maombi tutakayoenda kuyafanya nitaelezea kidogo, lakini maombi tutakayoenda kuyafanya ni kwenda kumpa adhabu ambayo inamfaa adui yetu, ambayo ni kumpiga upofu adui anayekufuatilia. Tunaenda kumpiga upofu apotee njia. Adui ambaye anakufuatilia, wanakuzongazonga, wamekuzunguka kila mahali, hauoni hata nafuu ya kutoka, hauoni hata nafuu ya kufanikiwa, hauoni hata nafuu ya wewe kusonga mbele. Kila wakati wanakushusha chini, wanakupiga vita kwenye ndoa yako, kwenye kazi, biashara, watoto wako, afya yako, namna yoyote ile ambayo adui amesimamia maisha yako na kukufuatilia. Tunachoenda kumfanya ni kumpiga upofu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ambaye hana adui, kwa sababu hata hivyo vilivyokufanya uje kwa Yesu ni adui amekubana sehemu fulani ukaja kwa Yesu. Ukisoma kitabu cha Mithali 19 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ili kwenye maneno ya Kiswahili wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Ni kweli kabisa. Yaani moyo wa mtu unaweza ukabeba vitu ambavyo huwezi ukajua kabisa. Yaani kuna watu wengine bora ambao wenyewe huaga wanajionyesha wazi, lakini kuna watu ambao hauwajui. Yaani inawezekana vitu unavyovipitia hapo, ukiambiwa aliyesababisha utatamani ujifukie chini, kwa sababu utasema da, kama ni huyu, mbona nilikuwa niko tu open kwake, basi atanimaliza. Unaanza kufikiria ili tatizo langu limeanza huu mwaka wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, kumbe huyu ndio alikuwepo na wakati ndio alikuwa anakuja wa kwanza kunipa pole. Kuna dadangu mmoja, sijui kama ameingia, anasema alifiwaga na mtoto akiwa mdogo kama na miaka 4 zamani. Zamani alifiwa na mtoto. Yuko hapa Marekani, lakini alikuja na yeye zamani, alikuja, lakini wakati huo alipoteza mtoto akiwa Tanzania. Basi siku moja tunaongea, akaniambia nimefunguka pakubwa sana kwa ajili ya haya maneno ya Mungu, mafundisho. Yaani naanza kuamini, kuna vitu nilikuwa siamini. Yaani ni kweli kabisa, niliambiwa mtoto wangu alivyokufa, kwa sababu alikufa kiajabu sana, yaani ilikuwa sio kawaida. Baada ya pale, kuna baadhi ya watu wakaniambia ukweli, wakaniambia huyo jirani yako huyo mama anasema, nikafikiria alivyokuwa mwema, alivyokuwa anakuja kupenda kucheza na mtoto wangu, alivyokuwa anapenda kujua anaendeleaje. Nikamwambia kwani una watoto wengine? Na watoto wengine wakubwa, lakini huyo mdogo alikuwa anapenda, anafanya hivi, anafanya hivi. Wakaniambia huyo ndo aliyekunyongea, ni mchawi, anajulikana, hivi tulikuwa tunakuonea huruma kila siku anapong'ang'ana ushoga na wewe. Yule mama anasema nikapuuzia puuzia, lakini kama vinaingia vinatoka.
Na siku ya msiba yeye ndo akawa anajifanya yuko busy, kama ni kulia, kama ni kufanya nini. Anasema sasa hivi na understand kwamba it's true, kikulacho kinguoni mwako. It's true, hawezi kutoka mtu mbali, ni lazima huyu aliye karibu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hivi vitu mpaka Mungu anaandika, sio kwamba Mungu anabahatisha. Unajua Mungu anatujua vizuri sana, ndio aliyetuumba hapa tulipo sisi wote. Mungu anajua kila mtu moyoni mwake anawaza nini, ana plani gani, anajua. Kwa hiyo Mungu anajua namna ambavyo sisi wanadamu tumejaa hila, na ndio maana ukiangalia katika zile injili za Yesu na vile aliandika Kiswahili kizuri, maneno mengine yanakuwa yanafanana na maneno tunayoongea kila siku. Yesu alipokuwa anawajibu majibu, utafikia anawashushua wale kama ni Mafarisayo, kama ni wale Wayahudi ambao walikuwa wanampinga mpinga. Yaani anajua kabisa kwamba huku duniani wanadamu wakoje. Kwa hiyo Mungu anasema mna hila nyingi, tena sio kidogo, nyingi moyoni mwa mtu, lakini hizo hila za huyo mtu ukijua kudili na Mungu haziwezi kusimama kwenye maisha yako. Anasema lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Usipolitafuta shauri la Bwana, hila ya mwanadamu itafanikiwa kwenye maisha yako. Adui yoyote unayemuona, iwe ni kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni kwenye ulimwengu wa mwili, ndani yake amejaa hila. Amejaa hila ya hata ya kukuwekea sumu, hata ya kukuua. Amejaa hila kwa ajili ya kutaka kuharibu mafanikio yako. Amejaa hila kwa ajili ya kutaka kuharibu maisha yako, iwe ni kiroho, iwe ni kihuduma, ndoa yako, uchumi wako, kazi yako, uzao wako, chochote anataka kiharibikiwe, even afya yako. Ngoja nikwambie, wewe unaweza ukaona kitu kidogo, adui anasumbua, anakutesa kwenye jambo fulani, linamaanisha pakubwa sana. Angalia, adui anaweza kukufarakanisha, kukugombanisha kwenye ndoa yako, hapati faida yoyote, na yeye labda na ndoa yake, lakini ni ili kuharibu maisha yako, sio wa kumchekea. Na kama hujui chochote kimetokea kwako, kuna hila nyuma yake, kuna adui ambaye anasimamia show hiyo itokee kwako. Yuko kabisa ambaye anasapoti kwa viwango vya juu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mimi katika maombi ambayo ninayapenda, kama kuna baadhi ya watu washaniona nimewashauri sana, hakuna maombi mazuri kama kuvuruga na kuharibu mipango ya adui. Yaani ukishaweza kumvuruga hapo, any plan yake haiwezi kufanikiwa. Mimi ni maombi ambayo nayaomba kila siku, katika maombi mengine yote nikiomba, lakini utanikuta naharibu, lazima niharibu. Kama Mungu mwenyewe anamwambia Yeremia hivyo, aharibu, anajua kuharibu lazima, kwa sababu kitu kikubwa shetani na yeye alichokibeba. Soma kwenye ile Yohana 10:10, soma na kwenye ile Ayubu 22:28, anakuambia, anasema uharibifu na mauti, husema tumesikia habari zako kwa masikio yetu wenyewe.
Kwa hiyo unagundua kabisa hivyo vitu viwili vinafanya kazi pamoja. Unapokuja uharibifu, mwisho wake ni mauti. Mauti sio lazima yawe mauti ya mtu kufa, lakini mauti ya chochote kile cha kwako kinaenda kuharibika na kinaenda kukufa. Usipogundua hivyo, ukadaka njiani, ukaanza kupambana na hicho kitu, usipofanya hivyo, mwisho wake ni kufa. Chochote kile. Ayubu 22:28. Chochote kile. Ukiona 22:28 uoni, angalia 28:22. Inawezekana hapa nimebadilisha hizo namba, lakini ni hizo hizo namba mbili. Haleluya. Wanaweza kabisa kuonekana kwenye maisha yako wanacheka, lakini huku ndani wamejaa hila. Wamejaa hila. Hizo ni kazi, tena kazi hizo za wachawi. Yaani tumshukuru Mungu kutupa macho ya rohoni. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kukosa macho ya rohoni kwangu mimi kama nimekosa kitu kikubwa. Yaani Mungu namwambiaga saa nyingine, kama nimekukosea niadhibu kwa adhabu nyingine, sio kuniondolea macho ya rohoni. Yanatuonesha vitu vingi sana, yanatusaidia pakubwa sana, yanatufanya saa nyingine hata tujue jinsi ya kuishi na watu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 19 mstari wa 9 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema hivi: wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, Jesus, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu. Huyo Lutu akawakaribia wauvunje mlango. Huyo Lutu wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha akawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Mungu anaweza akakuletea vitu ambavyo ni baraka kwenye maisha yako. Lutu ameletewa watu kama malaika kwenye maisha, kwenye nyumba yake, lakini watu wa nje, watu wabaya wanazongazonga, hawataki wale watu waingie kwa Lutu, hawataki wakae mle ndani, wanaona kama ni watu wageni. Lakini Lutu anapambana. Mungu anaweza akakuletea vitu vya kukuvusha, akakuletea vitu vya kukuinua, akakuletea vitu vya kukusaidia maisha yako, akakuletea vitu ambavyo vitakufanya uwe tofauti, kwa sababu umeomba kwa muda mrefu. Mungu kaamua kukubariki, Mungu kaamua kukuinua. Ndio maana nakwambia kitu, Mungu anapokubariki haifanyi kwamba adui hawezi kukufuata. Mungu anapokubariki haisemi kwamba adui atashindwa kuja kunusanusa. Mungu anapojifunua kwenye maisha yako sio kwamba adui ataogopa. Ndio kama umemruhusu adui aanze kukusongasonga. Ndio maana tunasema unapobarikiwa na wewe ndio kazana na maombi. Na ndio maana kuna watu wengine vitu vingine vinachelewa kuja kwao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anataka wakomae level fulani, ili atakapoachilia zile baraka waweze kuzihimili, kuzilinda, kuutunza ule muujiza wake. Sasa Mungu anaweza akataka kukuinua, kukutoa katika hali fulani ya kimaisha, lakini maadui wanavizia kale ambako Mungu amekaachilia kwako. Wengine wanakusonga songa ili upoteze ile neema, upoteze ile baraka. Hapo ulipo wachawi wanakusonga songa. Umepata watoto kwa shida na bado wanakusonga songa hao watoto na wenyewe wawe tabu, wakue kwa tabu au waishi kwa tabu. Wanakusonga songa kwenye kila kitu chako. Ukiimaliza issue hii inaibuka issue hii. Ukimaliza tatizo hili linaibuka tatizo hili. Wako kazini ili mradi ukose raha, ili mradi usipate raha. Ngoja nikwambie, kuna watu wako tayari kujipendekeza kwa adui. Yaani anadhania ndo anamaliza vita. Nimeshakutana na mama mmoja, nikamwambia acha kujifanya wewe wa kiroho sana. Ukiroho wako uwe katika wokovu. Usiuchanganye ukiroho wako na shetani na mawazo yako. Hakuna urafiki na mchawi. Hakuna. Hakuna suluhu na mchawi. Mnakubaliana nini ili iweje? Wewe unajua wazi, sio kwa kuambiwa, kwa kuona mwenyewe na kwa kujua mwenyewe na kwa kujua ambavyo anakuambia alivyowafanyia watu wengine, na unajua namna aliwafanyia watu wengine vya uchawi hivyo hivyo. Leo hii wewe unatafuta suluhu gani? Utaipata wapi hiyo suluhu? Alikwambia ndo atakumaliza. Huku unacheka. Hakunaga urafiki na wachawi. Shetani ni shetani, hajawahi kubadilika. Mchawi ni mchawi, hajawahi kubadilika. Watu wa Sodoma walimzonga Lutu. Ilifika mahali Lutu kama wanataka kumshinda nguvu, anataka awape mabinti zake bikra. Ukisoma pale juu, ngoja nikuoneshe. Lutu mstari wa 8 nimeuona. Tazama, anasema tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Mungu anakubariki, anakuletea baraka. Sasa huyu aliletewa watu wa kumuokoa, ndio tuseme ndio baraka yenyewe Mungu kaileta. Kwa sababu baraka yako inapigwa vita na shetani, inapigwa vita na wachawi, inapigwa vita na watu, uko tayari aidha kugawana nao au kuwapa kitu kingine ili kumaliza mgogoro. Vita ya kiroho imalizwe kiroho, vita ya kimwili imalizwe kimwili. Kila kitu kiende sawasawa na kilivyo. Huwezi kumaliza vita ya kiroho kwa swala la kimwili. Japokuwa kipindi cha Agano la Kale walikuwa wanafanya vitu kama mwilini. Si unajua kipindi hiki kwa Yesu bado hajaja. Kwa hiyo walikuwa wanafanya vitu kama wakipigana ni mishale na mikuki kweli.
Sasa mimi nafundisha kama kwa swala la kiroho. Huwezi ukasema mimi unajua inabidi tu nicheke nao hivyo hivyo, japo najua ni wabaya wangu, najua ndo anayekujaga kunikaba, eh? Alafu sasa nitafanya nini? Inabidi tu yani niendelee naye hivyo hivyo, nikinunua kitu na yeye nampa na mimi nakuchukua na nini. Utamalizwa bila kujua, na atakapokumaliza hakuna atakayesema kama fulani ndo kakumaliza. Hakuna. Wote watasema yule ni rafiki yake hajamaliza. Wewe ndio ulikuwa wa kuthibitisha kwamba this is evil, huyu ndio enemy wa maisha yangu. Bila wewe kusema hakuna ambaye atajua. Watasonga songa vitu vyako kwa sababu wana mpango wa kuviharibu. Watavisonga songa kwa sababu hawataki uwe navyo. Sasa ona, huyu mtu alikuwa anaokolewa bila kupambana, alikuwa haponi, lakini alijua kupambana. Japokuwa alipambana anakosa amani. Kama ni mafunuo, kama ni roho wa Mungu alimsemesha, akajikuta anamuita Mungu awapige upofu, ndio pona yake. Kuwapiga upofu akawa amemaliza biashara. Sasa wewe wale uone kama hao wenyewe waliokuwa karibu na Mungu wanawapiga upofu, wewe nani? Swala lilikuwa ni kuwapiga upofu, wapoteze mwelekeo, wapoteze njia. Mimi nakumbuka kuna mtu alikuwa ananifuatilia na nilikuwa mtumishi, ananifuatilia sana. Yaani hata nikawa nikimkumbuka nakosa amani. Nakosa amani. Alikuwa ni mama kabisa ndani ya kanisa. Nakosa amani. Nikasema huyu dawa yake ananifuatilia. Yaani mtu yote anaweza kuniambia nikutana na mama fulani akakuulizia, lakini alipokuwa anakuulizia ni kama vile hataki kusikia jema kuhusu wewe. Nikasema huyu mama mimi namuheshimu sana. Na simuheshimu yeye peke yake, naheshimu hata mume wake na huduma yote ya mume wake. Lakini amekuwa kikwazo kwangu. Niliingia kwenye maombi, nilipiga upofu, nilimpotezea mwelekeo. Hakuwahi kuniulizia kama nilikuwa, hajawahi kuniona hata siku moja katika maisha yake. Hata akiniona hivi anageuza shingo upesi. Hanitamki, yani kinywa chake kama kimepigwa sijui nini, hawezi kutamka hata jina langu, hata kuniulizia sehemu. Na ndo nikaweza kupumua na nikaweza kuishi. Kwa sababu kanisani nilikuwa siwezi kutoka na mambo mengi na plani zangu. Alafu kwa nini yeye awe kikwazo kunitoa kanisani? Nikasema huyu dawa yake naijua. Hili mama lichawi. Dawa yake naijua. Nilimsambaratisha na mapepo yote yaliyokuwa yanamtumia kunifuatilia yalipotea, yaliisha. Akaingia uoga. Akiniona anageukia pembeni. Sijamsemesha, sijamjibu, sijamfanya nini. Hata ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe, amina dada, anaendelea kuongea huko pembeni. Hakuniulizia tena. Hata mtu akitoka zamani ukimwona anaongea na mtu, baadaye utamwona yule mtu katembea, yule mtu kama anakuja na kuangalia na kuchunguza anafanya nini, huyo anaondoka. Au baadaye tu anakuuliza, nilikuwa naongea na mama fulani, amekuuliza, ameniulizia kwa nini? Sina deni naye, sina urafiki naye, sina ujirani naye, kusema kwamba ananiulizia nipe lift au nimpe lift. Kulikoni? Sijalingana naye. Nikasema hapa kuzimu ipo kazini, ni haribu mapema mipango ya adui. Usimruhusu adui kukupandia kichwani.
Usilazimishe undugu wala urafiki na adui. Acha ibaki hivyo, Mungu mwenyewe apigane. Tafuta mahali ambapo utakuwa na amani. Usilazimishe amani, ingia kwenye maombi, alafu Mungu atatengeneza namna ya mazingira ya amani. Wewe utakuwa na amani. Hakuna raha kama kuwa na amani. Ukitengeneza maisha yako kimwili, kuna vitu vingi sana utaviona havina amani. Jamani yule, sasa nitafanyaje? Mimi sitaki. Kuna watu wengi wanasema mimi natafuta amani, wakati hana amani. Hata hiyo amani anayolazimisha mimi natafuta amani, hiyo amani sio ya Mungu. Mungu peke yake ndiye mfalme wa amani. Na ndio maana shetani, nilikwambia, vyote ameiba: sauti, ndoto, maono, lakini amani ameshindwa kuiba. Usitafute urafiki na mtu ambaye unajua ni adui yako. Usitafute undugu na mtu ambaye unajua adui yako. Kama Mungu anasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, wewe nani unang'ang'aniza? Unataka adui atoke huko mtu usiyemjua. Na ndio maana watu wengi wamewasingizia watu wasiowajua kwamba ndio maadui zao. Kumbe maadui zao wanao ndani, kumbe wanao kwenye familia, wanao majirani zao, wako hapo kwenye jamii, wako wanaishi, wanao huko kwenye vyama vyao hivyo vya kupeana, sina kukopeshana, sina kuzikana. Lakini unatafuta mtu maskini ya Mungu hata kumjua umjui. Yule mama yule na yale macho yake yale aliniangalia vibaya. Anakujulia wapi? Mama watu, kumbe macho yake ndio yalivyo. Hao unaogonga nao cheers wanakukaanga na mafuta yako. Shetani ni shetani, adui ni adui, hawezi kubadilika. Lutu anatamani awape hata watoto wake ili atafute shwari, lakini neema ilishuka akawapiga upofu. Unajiona umezingirwa kila mahali. Yuko ambaye anasimamia hiyo project ya wewe kuzingirwa kila mahali. Yupo ambaye anataka kuhakikisha wewe unalia. Yuko ambaye anazidi kukaza kamba, mambo yazidi kuwa mabaya. Kadri unavyoomba mambo yanazidi kuwa mabaya. Yuko, usidhania yuko. Yoyote ambaye unamuona ni kikwazo, iwe ni mke wako, iwe ni mume wako, iwe ni yuko ambaye anacheza na moyo wake na akili yake kumvuruga, liwe ni pepo awe ni mtu, lakini yupo. Hakuna anayevurugikiwa peke yake kama kichaa. Umezingirwa, huoni pa kutoka, unaona maisha yamekuwa magumu sana, unatamani dunia ifunguke uende. Yuko Mungu anayeachilia upofu kwa adui zetu. Leo tunaenda kumuita Mungu aachilie upofu kwa adui zetu. Wakipigwa upofu, vita imeisha. Wote tunaowasoma huko kwenye Bible walipigwa upofu, vita iliisha. Wafalme wa Pili 6, ukisoma ule mstari wa 18, Elisha anamuomba Mungu awapige upofu tu, japokuwa Mungu alikuwa ameshaleta majeshi mengi. Akasema ya nini kuanza kupigana? Si ndio ile ambapo Gehazi alikuwa anatetemeka. Elisha akamwambia Mungu amfungue macho Gehazi. Na Gehazi aliona jeshi la kwao ni kubwa kuliko jeshi la adui zao. Walio upande wao ni wengi kuliko upande wa adui zao. Lakini Elisha alitaka mambo ya kupigana vita. Bwana, wapige tu kwa upofu. Wapige kwa upofu, tumalize biashara, mimi na mengi ya kufanya. Wewe nikusomee Wafalme wa Pili 6 mstari wa 18. Na walipomteremkia Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Na wewe leo unaenda kuomba sawasawa na neno la kwenye kinywa chako, wakapigwe kwa upofu katika jina la Yesu. Pigo ni moja zito la upofu.
litakalomtoa adui kwenye njia. Hataendelea tena kuchanja mbuga kukufuata. Atapigwa, atapoteza njia, atapoteza mwelekeo, atajuta kwa nini amekufuatilia. Haijalishi amekufuatilia kwa muda gani, lakini wakati wa Bwana ukifika ni kutandikwa tu. Macho ya adui ni taa inayomuonesha njia ya kukufuata, ni taa inayomfanya aone anapokuja kwako. Ngoja nikusomee kwenye maandiko uone. Ukisoma Luka 11:34, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Hana mahali pa kwenda, kwani unaotembea si mwili? Sasa jicho likishapigwa upofu, huu mwili utaenda wapi? Huu mwili utafanya nini? Mwili wote unakuwa gizani. Leo ni mwendo wa kuwapiga na hiyo adhabu moja ya kufunga nayo mwaka. Wanapigwa na upofu. Ukisoma Torati, Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 28, Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Hii ndio funga kazi. Anapigwa kwa wazimu kwanza, anakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, alafu anapigwa upofu, alafu moyo wake sasa unakuwa hauna amani, unatweta, unahangaika hangaika, anapigwa na bumbuazi la moyoni. Ni Mungu. Mtume Paulo alipokutana na yule Bayesu mchawi Elima, anasumbua watu kwa mauchawi uchawi yake, anawadanganya watu kwa mauchawi uchawi wake. Mtume Paulo hakuna kitu kingine ambacho alifanya. Maandiko yanasema Sauli ambaye ndiye Paul akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila. Nimekwambia watu maadui wote wa kiroho na wa kimwili walichojaza mioyoni mwao ni hila, kama Mungu alivyosema, mtu amejaza hila nyingi moyoni mwake, hila na uovu wote. Mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwingia na giza, akazunguka zunguka kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Leo wapige kiwi, wapigwe kiwi cha macho, wabaki wanazunguka zunguka na wanazunguka zunguka huku wanaropoka. Sisi tulimfanya hivi, tulimfanyia huyu, tulimfanyia yule, mimi shangazi, mimi mjomba, sijui mimi nani. Watatafuta msaada wa kupelekwa hata huko kwa wachawi wao wakose. Hayo mapepo yao yatamchinja ye mwenyewe, au hayo mashetani yao yatawala wao wenyewe. Shetani alivyo, akiona anabanwa na maombi, anampiga ye mwenyewe. Haleluya. Tuingie kwenye maombi sasa. Tuombe kwa ajili ya kushusha upofu kwa adui zetu popote pale walipo, iwe ni kwenye roho, iwe ni kwenye mwili.
Adui wasikuone. Sio kwamba utamuona adui yako anapapasa macho, hiyo ni shughuli ya rohoni. Huku mchana anapepesa kabisa, lakini vile alivyozoea kukuonea rohoni hata kuonea tena katika jina la Yesu. Tuombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako majira haya na wakati huu Mfalme. Tunakuinua, tunakutukuza Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako Bwana. Unastahili wewe Mungu, unastahili wewe peke yako, unastahili wewe jemedari, unastahili wewe kimbilio, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho wako Bwana, sawa sawa na neno lako tunakuja mbele zako Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli. Wewe Mungu uliyesikia maneno ya nabii Elisha ukawapiga upofu kama sawa sawa na neno la Elisha, nasi tunakuja mbele zako Bwana. Wapo wanaotuzongazonga, wako ambao wanatusumbua, wako waliosimama malangoni kama waliosimama malangoni kwa Lutu. Mungu wa rehema, majira haya tunakuja mbele zako, tunaomba kwa nguvu zako Bwana, wakapigwe upofu, wakapigwe upofu, wakapigwe upofu kwa jina la Yesu Kristo, wakapigwe upofu maadui wote wanaoinuka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, maadui wa kipepo, maadui wa kishetani, rako ribo saka riko ribo sia, tunaachilia giza nene, tunawapiga upofu hawataona njia zetu, tunawapiga upofu hawataona njia zetu, tunawapiga upofu hawataona tunakoenda, tunawapiga upofu hawatatuona tunapokaa, tunawapiga upofu hawatatuona tunapoishi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, tunaachilia upofu katikati yao Bwana, tunaachilia upofu katika njia zao Bwana, tunaachilia upofu katika kila wanachokifanya Bwana, katika jina lako Yesu la thamani, Mungu wetu na Baba yetu. Hakuna kama wewe mfalme, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe kimbilio. Tunaachilia moto wako, tunaachilia moto wako, tunaachilia moto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako Bwana ushuke, moto wako Bwana ushuke, moto wako Bwana ushuke, kuwapiga upofu, kuwapiga upofu, wapigwe na kitu kizito, wasione njia zetu, wasione njia zetu, wasione mipaka yetu, wasione kazi zetu, wasione biashara zetu, wasione watoto wetu, wasione mipango yetu. Tunawapiga na giza nene, tunawapiga na giza nene, tunawapiga na giza nene kwa jina la Yesu Kristo. Tunawapiga na wazimu, tunawapiga na bumbuazi la moyo, tunawapiga upofu kwa jina la Yesu. Wabaki wanazunguka zunguka, wabaki wanahangaika hangaika, hawataona njia zangu, hawataona mipango yangu. Ninawapiga upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui wote wanaoinuka kwa siri katika ulimwengu wa roho wanapigwa upofu, wanapigwa upofu, wanapiga upofu, wanapigwa upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kupeleka giza, endelea kupeleka giza, endelea kupeleka giza, endelea kupeleka giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Peleka giza, peleka giza, peleka giza, peleka giza kwa jina la Yesu, peleka giza kwa jina la Yesu, peleka giza, peleka giza, giza nene peleka, wasione njia, wasione njia, wasione njia kwa jina la Yesu, wasione cha kwako chochote. Wowote walioshikilia vya kwako, walioshikilia watoto wako, walioshikilia mume wako, walioshikilia mke wako, walioshikilia afya yako, walioshikilia kazi yako, peleka giza, peleka giza, peleka giza kwa jina la Yesu, peleka giza kwa jina la Yesu.
Peleka giza kwa jina la Yesu, wapeleke giza, wapoteze mwelekeo, wapoteze mwelekeo, wapoteze mwelekeo. Adui wote wanaokuinukia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, peleka giza sasa, peleka giza sasa, peleka giza sasa. Hakuna kuwahurumia, hakuna kuacha. Endelea kupeleka giza, endelea kupeleka giza, endelea kupeleka giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Peleka giza sasa, peleka giza sasa, peleka giza sasa, peleka giza. Riko sotorabasa. Mungu uliye hai, tunapeleka giza mashariki, napeleka giza magharibi, napeleka giza kaskazini, napeleka giza kusini, napeleka giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza liwapate, giza liwapate, giza liwapate, giza liwapate, giza liwapate kwa jina la Yesu. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, giza likawapate, giza likawanase pale walipofikia, wanase hapo hapo, wasiendelee kufuatilia maisha yako, wasiendelee kukuinukia vita, wasiendelee kukuinukia kwenye uchumi wako, vita katika uchumi wako. Peleka giza nene, watandike wote, vuruga network yao, vuruga mitandao yao, orakosakaya ribobosia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Peleka moto sasa, peleka moto sasa, peleka moto sasa, peleka moto sasa kwa jina la Yesu. Peleka moto sasa, peleka moto sasa kwa jina la Yesu. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, watazidi kukuonea. Piga moja baada ya mwingine, piga moja mwingine, piga moja mwingine. Wao ukiwapelekea moto, wao ukiwapelekea giza, watajikuta wako mikononi kwa malaika wa vita wakitandikwa, maana hawataona, maana hawatajua viboko vinatokea wapi. Kila mahali wanatandikwa, kila mahali wanatandikwa, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Wanapigwa na upofu, wanapigwa na giza zito, wanapigwa na giza nene, katika jina la Yesu Kristo. Wanapoteza mwelekeo wao, wanapoteza njia zao, wanapoteza kila kitu chao, katika jina la Yesu Kristo. Hawataona tena, hawataona njia zako tena, hawataona watoto wako tena, hawataona baraka zako tena, katika jina la Yesu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, macho yao yanatobolewa, macho yao yanatobolewa, macho yao ya kichawi yanatobolewa, macho yao ya kipepo yanatobolewa kwa jina la Yesu. Hawana mwelekeo, hawatakufata hata usingizini, hawatakufata hata ndotoni, katika jina la Yesu Kristo. Yes, katika jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, maadui zako wote wakapigwe upofu, wakabaki wanazunguka zunguka, wakabaki wanahangaika hangaika, wakabaki hawana pa kwenda, wakabaki wamenaswa mahali walipo, wakaangushwe chini katika jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya Yesu iliyompiga upofu Sauli aliyekuwa Paulo baadaye, ukapigwa upofu, wakapigwa ule upofu wasione, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amen.